Mtazamaji wa Crown Media, tumetoka kutazama tuzo za TFF Awards 2024 na kushoto kwangu nipo na President wa TFF, Rais WALLACE KARIA. Nianze kwa pongezi kwa hiki ambacho kimefanyika leo, pengine hakikutarajiwa kuwa kwa ukubwa hivi kutokana na maneno ambavyo watu walikuwa wanazungumza kabla ya tuzo. Binafsi umefurahishwa kwa kiasi gani na unajisikiaje kwa tuzo zilizotolewa leo chini ya uongozi wako?
Mimi nimefurahi, malengo yangu yametimia. Nilikuwa nataka tuwape tunzo, wamepata na tumewatangaza, dunia imewafahamu. Kwa hiyo tumeshamaliza msimu, tunasubiri wiki ijayo tufungue msimu mwingine. Tuendelee mbele. Kama kuna changamoto tutaziangalia, tuzirekebishe, au tunageuza changamoto nyingine ni fursa. Ndio naloweza kusema.
Sorry President, katika hizi tuzo za leo vipengele vingi wachezaji wake walionekana wapo hapa Tanzania, wako Dar es Salaam, lakini wengi wao hawajajitokeza. Pengine inafifisha huu ubora wa tuzo ama hata wasipokuwepo haipunguzi kitu chochote?
Haififishi. Sisi tumewataka wawepo na tumefanya timing kwamba wawepo na mnajua wako mjini hapa. Sasa kama wao wameamua kufifisha au wameamua, lakini si tusiwalaumu, si ajabu wengine wana dharura, sisi ni binadamu. Lakini asilimia kubwa wamekuwepo. Wasiokuwepo Mzize ni wa kuonekana, Faisal, Dickson, ile first 11 na ndio hao wale ambao hawakuwepo. Lakini kwa mfano mwanzoni Aziz Ki tunzo yake ya kwanza hakuwepo, lakini nyingine amekuwepo. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu. Hata kwenye mikutano watu wanachelewa, hata uwanjani watu wengine wanaingia magoli yameshafungwa. Kwa hiyo hilo ni jambo limetokea, siwezi kusema lolote, lakini nashukuru tunzo zangu zimeenda vizuri, nimemaliza. Mimi mwenyewe ambaye nimetengeneza tunzo hizi nimeona malengo yangu yamefikiwa. Sasa kama kuna ambaye hakuona malengo ya kufikiwa, basi akatayarishe tunzo zake, kama atawapata waje.
Vipengele ambavyo tumeviona vimeongezwa katika msimu huu ni mchezaji anayecheza nje ya Tanzania, na katika ulivyosimama pale kuongea na Watanzania umesema kuelekea msimu ujao kitu ambacho ungependa kukiongeza katika tuzo zako ni kwa timu ambayo inaingiza mashabiki wengi. Mbali na Simba na Yanga, umezigusia Tabora United pamoja na Mashujaa. Lengo hasa ni nini kwa hii tuzo ambayo umeiandaa kuiongeza msimu ujao?
Kwa mfano ningekuwa na hiyo tunzo tushaipanga kikanuni, ingekuwepo mwaka huu. Tabora na watu wa Kigoma wangepata hiyo tunzo. Na nazungumzia hivi kwa sababu mimi niko kwenye mpira maisha yangu yote, na kipindi cha zamani Tanga wakicheza Coastal Union uwanja unajaa, wakicheza African Sports uwanja unajaa. Sasa hivi watu hawaingii uwanjani. Kwa hiyo tunataka tuhamasishe kitu gani kisababishe wao wakaingia uwanjani. Kwa hiyo lazima tuweke kitu cha kuhamasisha, na kama mnavyojua mimi siku zote nasema nageuza changamoto kuwa fursa. Hiyo changamoto ya watu kutoingia uwanjani, tumefanya data analysis, tumegundua watu walikuwa wanasema labda kwa sababu nani hii michezo inaonyeshwa live. Hapana, sio kwa michezo inaonyeshwa live, kwa sababu hamna mechi ambayo inaonyeshwa live kama Simba na Yanga, lakini bado watu wakicheza mechi najaa uwanjani. Lakini ni jambo ambalo jingine tunataka tuangalie kwa nini watu hawaendi uwanjani, na ndio maana sisi tumesema leo kwenye kamati yetu ya utendaji tumesema sisi hatutaki kuhusika na masuala yote yanayohusu mechi, mapato, nini. As far as tutapewa asilimia yetu kama ambavyo inastahili, ambayo ni ndogo sana. Ingine tunaviachia vilabu, na bahati nzuri mwenyeji ndo anayechukua. Sasa mwenyeji usipoifanyia promotion ligi yako, mechi yako, utakosa mwenyewe mapato na utajiumiza mwenyewe. Lakini na sisi huku tunaangalia, tutakuwa na vigezo vyetu vingine, tutaangalia, tutawatoa. Tumetoa takwimu zile, mmeona watu wanaoingia uwanjani na mapato yanayopatikana. Hata wanaopatikana Simba na Yanga mimi sijaridhika nayo, naona ni machache sana. Kwa hiyo hata hayo mengine wanaoingia mikoani huko, nitakuja mimi nitaondoa mechi ambayo wamekwenda Simba na Yanga, niangalie je, mechi ambayo wamecheza wenyewe hawapo Simba na Yanga, je watu wanaingia? Angalau tuhamasishe, lakini tutarudi tena tuangalie vitu gani vingine, kwa sababu imekuwa kwamba watu labda hawapendi mpira, wanapenda timu, na hilo lipo wala halina mjadala. Hata nyewe waandishi wa habari mnaweza mkachukua kipindi cha masaa mawili mnazungumzia mambo yanayohusu Simba na Yanga, hamzungumzii mchezo wa mpira. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba angalau tunapenda mpira, hatupendi timu.
Tunapenda timu yetu ya taifa ikicheza, tunapenda timu zetu zikicheza kwenye mikoa yetu. Sio tusubiri mpaka amekwenda Simba na Yanga. Tayari Simba na Yanga washatengeneza brandi zao, au basi kwa sababu ni timu kubwa kila mahali zina washabiki. Lakini je, we mshabiki wa Tabora usipohangaika na timu yako kuingia uwanjani ili wakaweza wakanufaisha, mwaka kesho utamuona Simba Tabora. Kama ambavyo wenzetu wa Shinyanga walikuwa wanawaona Simba na Yanga wakienda kule wanacheza na Stand United, sasa hivi hawapo. Biashara pia hawapo, ingawa biashara kipindi chao pia walikuwa ni sehemu ambazo watu walikuwa wanaingia wengi uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu vya kuangalia. Kwa hiyo tunapofanya tunzo hizi pia ni chachu ya kusababisha kwamba vitu vingine tunavisababisha viamke ambavyo havijaamka.
President, kipindi Haji Manara yupo kifungoni, tumeweza kushuhudia baadhi ya moment ambazo mmeshare pamoja katika matukio mbalimbali. Taarifa ambazo tuko nazo, yupo huru kuendelea na kazi yake ambayo ilimsababishia yeye kuwa kifungoni kwa takriban miaka miwili. Haji yupo huru. Tunaelekea katika mashindano ya AFCON na tunajua faida ambazo yeye yuko nazo. Binafsi katika hiki kipindi ungependa kumwambia kitu gani baada ya yeye kuwa huru, especially kama watu wanavyojua mpira wetu unahitaji hamasa na tukiwa tunasubiria mashindano kama ya AFCON?
Nilishakwambia mwanzoni, ukiongea na mimi ufikirie mara mbili mbili. Leo tunazungumzia swala la tunzo. Kesho tunataka tunzo ndio izungumzwe. Wewe kesho unataka uanzishe Karia akasema nini kuhusu Haji. Samahani, usiku mwema.
Okay, swali langu la mwisho ni viwanja vyetu ambavyo tumemsikia katibu.
Viwanja pia havipo hapa.
Yes, vimegusiwa hapa. President.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.